Election ya kwanza nilikula tear gas mimi nikisimama ubunge.
Gavana wa kaunti ya Mombasa na naibu kinara wa chama cha ODM ABDULSWAMAD SHARIF NASSIR amemsuta vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DCP kwa kile alichokitaja kuwa unafiki wa kisiasa kufuatia kauli zake za kuitisha maandamano ilhali awali aliyapinga.
Hata nimesikia wengine wanataka kuandamana, nawaambia best of luck, we protect you. Unlike you, ulikuwa ukitoa amri ya kwa sisi tuweze kuuliwa. Wao tulipokuwa sisi tukifanya maandamano, maandamano ilikuwa si kwa sababu yetu sisi. Sasa hii wao wanafanya maandamano kwa sababu ya nafsi zao wenyewe.
Naibu huyo wa ODM alisema kuwa wakati wananchi walipokuwa wakiendesha maandamano ya kutetea maslahi yao, Gachagua alikuwa mstari wa mbele kuyapinga na kuyataja kuwa si halali.
Nyinyi mlipokuwa sisi tunafanya maandamano, mlisema tupigwe risasi, tufanywe nini, tufanywe nini. Sisi tunatoa amri, tutatoa masupporters wetu wa protect.
We want to urge our officers to stay put and not be bothered by unnecessary criticism. And if those people do not want the police on the streets, all they need to do is keep off the streets. Had they not come to the streets, our policemen would not have left the police lines.
Hata hivyo, aliongeza kuwa madai ya sasa ya kuandaa maandamano ni kinyume na misimamo yake ya awali. Aidha, Nassir amesisitiza kuwa chama cha ODM kinaendelea kuwa sehemu ya serikali jumuishi, yani broad-based government, na kina nia ya kujiondoa.
Msimamo wangu, na ndio msimamo ambao kwamba ni msimamo rasmi wa chama cha ODM, ni kwanza tutaendelea na hii broad based hali mwaka 2020 na baba ametuacha akasema nimewacha katika hii broad based, kutakuwa na mambo ya hii alama 10, tuanze kuidadisi.
Gavana Nassir aliyazungumza haya alipokutana na wakazi na viongozi wa wadi ya Ziwa la Ng'ombe katika mkutano uliolenga masuala ya ajira, afya, elimu, usalama na uboreshaji wa utoaji wa huduma. Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Thoya.